Waebrania 13 mstari wa 2. Bado. Haleluya, haleluya.
Yesu.
Twende, twende.
Waibrania sura 13 mstari wa 12.
Mstari wa 2. Mstari wa 2.
Mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, msisahau kuwafadhili wageni,
Msisahau kuwafadhili wageni,
maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
maana kwa njia hii wengine wamekaribisha malaika pasipo kujua. Basi nenda kasome Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa soma Wakolosai sura ya 13 mstari wa sura ya 3 mstari wa 12. 3:12 13.
Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka 13.
Basi
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo
hivyo hivi.
ninyi.
Kitabu cha Mwanzo sura 18.
Mwanzo sura ya 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari.
Bwana akamtokea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre katika wakati wa ari,
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema,
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki katika mlango wa hema yake,
akainama mpaka nchi,
akainama mpaka nchi,
akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako.
akasema, Bwana wangu, kama ukiona fadhili usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Endelea.
Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguuni,
Akaamrisha walete maji kidogo wanawe miguu.
mkapumzike chini ya mti huu,
Ina maana alikuwa na nyumba, sebule hakuwa nayo. Aliwakaribisha kwenye mti ule alipokuwa ameketi.
nami nitaleta chakula kidogo,
Ataleta chakula wageni.
mkaburudishe moyo,
Mkaburudishe moyo.
baadaye mwendelee,
Baadaye waendelee na safari yao.
iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema, tuandalie kitu kidogo tukule.
Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara,
Ibrahimu akaenda hemani mwa Sara, akasema,
akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi,
waanze kukanda chapati.
ukande ufanye mikate.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini,
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, alikuwa na ng'ombe
akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini
walio laini ambao hawajapanda mzuri, akampa mtumishi wake, naye akaimiza kujiandaa.
mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Basi natosha. Somo langu linasema utu wema uzaa ukarimu. Utu wema uzaa ukarimu. Sema utu wema uzaa ukarimu. Na unapokuwa na tunda la Roho la utu wema ndani yako, utaona mahitaji ya watu wengine wanaokuzunguka. Rudia. Sema mimi nikiwa na tunda la Roho ndani yangu, nitaona mahitaji ya watu wengine wanaonizunguka. Kwa hivyo utu wema unaona mahitaji ya wengine wanaokuzunguka. Utu wema unazaa upendo. Utu wema unazaa ukarimu. Utu wema unazaa upole. Mtu mwema huwa ni mpole, ni mtaratibu sana, ni muungwana, ni mtu mwenye huruma ambaye anajali wengine. Anapoona mahitaji ya wengine anaumia kama yeye. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo utawapenda na wengine kama unavyoipenda nafsi yako. Kwa hivyo leo utu wema uzae ukarimu kwenye moyo wako. Nataka nikwambie siri iliyoko katika utu wema na ukarimu. Na watu wa Mungu, kama tutakuwa wema, tukawa na utu wema ndani yetu, na pia tukawa wakarimu, hatutakuwa wezi, hatutakuwa waongo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 pale mstari wa ngapi, 20 na ngapi hapo, anasema basi uvueni uongo, mtu na aseme kweli na mwenzie. Hawezi kuiba, hawezi kuwa mdanganyifu, hawezi kuwa mlaghai, hawezi kuwa mkatili. Leo tuna watu wengi ni wakatili. Ukatili maana yake ni kinyume cha utu wema. Ni kinyume cha nini? Cha utu wema. Kwa nini Mungu anatutaka tuwe na tunda la Roho la utu wema? Utu wema unazaa ukarimu, unazaa upendo, unazaa huruma, unazaa kujali. Na kuna watu wengine wanajifanyia ukatili kwenye maisha yao. Yaani mtu mwenyewe hajipendi. Ndio maana utaona maombi ya kufa. Baba, naomba unichukue, maisha yamenichosha. Kweli maisha yamekuchosha kwa sababu wewe ni mkatili. Ukiona mtu anawaza kufa au kuchukua kitanza ajinyonge, manake huyu siku zake za maisha yake zimeisha na anaenda jehanamu moja kwa moja bila gharama. Leo utu wema uzae ukarimu ndani yako. We mwenyewe unaweza ukajikirimia. Mimi napenda sana maisha mazuri, na ndio maana unaona kila saa napendeza. Amen. Si ni kweli eh? Napaka mafuta, alafu najiangalia kwenye kioo, je, na tongo tongo eh? Alafu naangalia nimevaa vizuri, zipu imefungwa, maana yake sije mbele ya watoto wangu hapa. Kiatu kimepigwa brashi, soksi hazijatoboka, hazinuki. Unajijali. Kama unajijali maana yake utawajali wengine. Kama utawahurumia wengine maana yake na wewe unajihurumia pia. Ndio maana utaki mikosi, utaki balaa, utaki kesi, utaki matatizo, kushindana na watu, kushinda mahakamani, polisi. Sawa sawa. Sasa utu wema ni lazima uanze nao we mwenyewe. Maanake ni tunda la Roho lililoko ndani ya mwamini. Kila mwamini lazima awe na tunda la Roho la utu. Utu wema ni jambo zuri, na ndio maana unakuta hapa watu ni wakatili. Anaoa mwanamke anamzalisha kila siku, utafikiri ni sungura. Haya, unamzalisha hujui kumtunza. Mama anavaa kitenge kimoja mtakapovuna mpunga au tumbaku au pamba.
Mwache tu hivyo hivyo, anavaa mikanda mbili na miyeboyebo kama yule alikuwa amekuja hapa na yeboyebo. Maana mwanaume aliye naye hana akili vile vile kama yeboyebo alizomvalisha mke wake. Haleluya. Utu wema jamani, unazaa ukarimu, unajikirimu wewe mwenyewe. Sio unachukua kirimu unajikirimu. Kujitendea matendo mema. Kujifanyia matendo. Unapiga mswaki, utaki kunukia wenzio jirani hapo, unasugua masukio, unatoa nta, unafuta tongo tongo, maudelele midomoni, unakaa mzuri, unajiangalia kwenye kioo. Kioo ndicho kinatupa kipimo kwamba tumependeza, hatujapendeza. Kwa hiyo utu wema unazaa ukarimu. Ukarimu unajifanyia mwenyewe. Na ndio maana wakina mama Jumamosi wanaenda kufanya ili wape, na asubuhi anapita kwenye kioo anaweka makeup kidogo, alafu anajaribu na kiatu. Amen, amen. Vyote hivyo ni kitu kilichoko ndani. Kitu kilicho ndani ndicho kinacholeta appearance yako, yani ile sura yako halisi na unavyoonekana, ule mwonekano wako nadhifu. Amen. Kwa hiyo utu wema unamfanya mtu ambaye ana tunda la Roho anakuwa nadhifu kuanzia rohoni, moyoni mpaka nje. Anajijali, wanasema anajijali. Ukijijali utawajali wengine. Ukiwa na huruma utawahurumia wengine. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa huruma. Na sisi pia tunatakiwa kufanana baba yetu mwenye huruma. Amen. Unajua nilizunguka wiki ile iliyopita. Sio ilikuwa wiki hii ndio wazo la kutengeneza milango lilikuja. Nikaenda nikaangalia vyoo vya wanawake vyote, hakuna mlango hata mmoja. Yale machuma chuma walishayabeba wauza scraper. Nikasema wamama ndivyo wanavyofanya shughuli yao hivi, hakuna kujistiri. Nikasema hapana, hii haiwezekani. Nikaja kwa wababa. Sasa kwa wababa ndio kiboko. Chumvi chumvi za toka kongamano la mwaka jana bado ziko pale. Nikasema hawa jamaa wakija wakakuta mikojo yao bado inanuka humu, nafikiri hawatarudi mwaka kesho. Kwa hiyo nikaenda kununua dawa, nikaweka dawa ili harufu iishe na ile mikojo ya zamani iishe. Tukatengeneza na milango na tunaendelea. Utu wema unajali maisha ya watu, unajali afya za watu. Kuna mwingine haangalii kile unachokifanya, yeye anataka akile kile unachokizalisha. Baada ya kukileta kikatengeneza vile unavyovifanya ili papendeze na utukufu wa Mungu uongezeke, anataka ale mwenyewe. Sisi sio wachoyo, si ndio? Hatuli vya kwetu, hatuli vya Mungu. Amina, amina. Kwa hivyo utu wema ni tunda la Roho. Sema utu wema ni tunda la Roho. Na tunda la Roho linazaa ukarimu. Turudi kwa baba yetu Ibrahimu. Na hapo kuna siri kubwa ya imani. Na ndio maana aliitwa baba wa imani. Kwa sababu wageni wamekuja wanapita. Na sijui kama walikuwa wanakwenda kwake, ile care, ile wanaita customer care, ilimfanya wageni wale wasimame wamsikilize. Amen. Wasimame wafanyeje? Wamsikilize. Kwa sababu Biblia ituambie walikuwa wanaenda wapi. Aliwaona akiwa ameketi katika mialoni ya Mamre, kipindi cha kiangazi, anasema wakati wa hari anapunga upepo, maana kulikuwa na joto kipindi cha kiangazi. Anatafuta kujifariji, kujibarizi na kupata hewa nzuri ili mwili wake. Huyu mtu alikuwa ni mzee wa miaka 90. Biblia inasema alipowaona wageni, wakati alipotupa macho yake mbali, aliwakimbilia. Fikiria mzee wa miaka 90 anaweza kukimbia kuwa kama mtoto mdogo kwa sababu ya lile tunda la Roho lililoko ndani yake, ili awatendee wageni wanaokuja. Huyu mzee alikuwa hana mtoto kipindi hicho, hana mtoto wa kumtoa viunoni mwake. Wageni wale walipopokelewa wakaonyeshwa ukarimu, wakaonyeshwa utu wema, wakasema.
Wakaleta ujumbe kwa huyu mtu ambaye alionyesha utu wema kwao. Haleluya. Kuna siri. Sema kuna siri. Hawakumuomba chakula wala maji ya kunawa. Aliwaambia watumishi wake waandalie maji wanawe, maana yake miguu imejaa vumbi. Zamani kulikuwa hakuna viatu kipindi cha Ibrahimu, walikuwa wanatembea peku. Wakanawishwa miguu, wakaketishwa kwenye mti wa miaroni, na wao wakapumzika hapo. Sijui kama kulikuwa na viti, na hawasemi kama vigoda vilikuwepo au mkeka. Akakimbia jikoni kumwambia mke wake, andaa unga, vipimo vizuri vya unga. Akaenda kundini mwake akawaambia watumishi, andaa ndama laini kwa ajili ya wageni. Wakasema fanya kama ulivyoamua. Kumbe utu wema una utashi wa kufanya mema. Tunatakiwa kuwa wema na kufanya mema kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Alipofanya yeye na mke wake na watumishi wake, neno la Bwana likakuja likasema juu ya shida yake. Alikuwa na shida ya mtoto. Aya. Ninyi simetoa sadaka hapa. Ngoja sasa Mungu aseme kwa ajili ya shida zenu, ili Mungu aseme kwa ajili ya matatizo yenu, ili Mungu ajibu mahitaji yenu. Wakampa taarifa. Ukiendelea mbele pale wanamwambia majira kama haya mkeo Sara atabeba mimba. Sara akiwa jikoni anasikia wanasema, anacheka, na wao wakasikia. Na ilikuwa mbali, hawa walikuwa ni malaika. Biblia inasema watu watatu walikuwa nini? Malaika. Alipocheka wakamwambia, wewe Sara unacheka, uamini maneno ya Mungu tulioleta? Akasema, la hasha bwana zangu, mimi sijacheka. Wakasema umecheka, lakini majira kama hayo, cheka usicheke, majira kama haya utakuwa na mtoto, majira kama haya utakuwa umeolewa unafunga ndoa, majira kama haya utakuwa na duka, majira kama haya utakuwa na kiwanda. Taarifa nzuri na habari njema inakujia kwa sababu ndani yako kuna tunda la Roho na utu wema. Akafanya ukarimu, akawakirimu wageni. Huyu mtu alikuwa tajiri, na wewe utakuwa tajiri kama Ibrahimu baba yako, na wewe utabeba roho ya baba yako Ibrahimu kama baba yako. Lazima uwe na utu wema na uwe na moyo mwema. Haleluya. Biblia inazungumza kwamba baba wa imani alifanya kitu bila kuambiwa. Na watu wengi wanaotaka kuambiwa huwa hawabarikiwi. Lakini ukiguswa tu mwenyewe kwamba ngoja nitende tendo la utu wema, nitende mema kwa ajili ya wenzangu, nijali watu wengine, nijali maisha ya watu wengine, tayari Mungu anakubariki. Ibrahimu akapata mtoto Isaka na watoto wengi ambao hawana hata hesabu, na ninyi mko hapa ni watoto wa Ibrahimu pia. Hamjui? Au umezaliwa na Wasukuma? Ninyi ni wana wa nani? Wa nani? Sasa amesema kuna wanaofanana nyota za mbinguni na wanaofanana na mchanga. Sasa nyie ni mchanga au nyota? Nyota. Haleluya. Wana wa Mungu, nataka niwaambie, utu wema unajali sana. Unaweza ukaona matatizo ya watu. Utu wema unaweza ukaona shida za watu. Utu wema unaweza ukaona njaa kwa watu. Utu wema unaweza ukaona magonjwa kwa watu. Namna gani niweze kutatua matatizo yao? Matatizo gani naweza jinsi gani naweza nikaondoa njaa yao? Jinsi gani ninaweza nikaona uhitaji juu ya watu? Badilisha utu. Sema utu wema. Utu wema ni tabia ya kujali. Utu wema ni tabia ya kuhurumia. Sisi kwetu kule walimetufundisha tukiwa bado wadogo, ukikuta wazee wamekaa mahali au wanaongea, upiti katikati yao.
Upiti, unaweza kupita? Ukikuta wanalima na wewe unaenda unawasaidia kulima. Ukikuta baba mzee ana baisikeli anasukuma na koti, mwambia baba vua koti na baisikeli leta nikusukumie. Sasa hivi vua koti umpe kijana na baisikeli mpe. Ataendesha akukimbia akuachie kisogo. Tumefundishwa mwanamke hawezi kuongea amesimama, lazima apige nini? Magoti, aonyeshe ile submission, yani unyenyekevu na utii, adabu. Mwanamke hawezi kumpa mtu chakula amesimama, anambia chakula hicho, wewe Mwemezi njoo kula. Hamna, ana bend. Anaonesha nini? Utu wema, ukarimu, upole, huruma, kujali. Basi tumefundishwa huwezi kula unafanya mbele za wazee, watakupiga konzi, utaondoka unalia. Unapokuwa unakula hata sauti ya chakula haisikiki au ya mdomo, yaani kama uli vile. Ile ni kuonyesha adabu. Amen. Kwetu hawaruhusiwi kutembea unakula barabarani, uwe kijana uwe mwanaume uwe binti. Tena binti ambaye hajaolewa haruhusiwi kununua muogo barabarani akaanza ukuta na makaranga. Huku utamkuta mtu karanga muhindi anapukuchua barabarani midomo imejaa. Unasema jamani, hawa wamefundishwa kweli hawa? Hawavunjiki, hawakunjiki. Tumefundishwa kutosema mbele za watu. Wakubwa wanaongea, wewe unanyama. Na hata kwenye Biblia kuna kanuni anasema when prophet speak nobody can allow to speak. Unanyamaza, nabii anasema, akishamaliza kusema ndio wewe unaruhusiwa kusema. Sisi hapa mtu anaweza akaanza kuongea, mimi naomba na tulia, kwa sababu nabii huyu ana kitu cha kukuambia kikusaidie. Wewe huku unapwaga tu. Sauti inapita, usikii tena sauti ya Mungu, unajikuta umeondoka kanisani huna kitu. Na wengine hapa mara wanaenda chooni, mara wanarudi, mara hivi. Ngoja nikwambie, hata kiserikali tutakuja kupata wageni wa serikali hapa. Yaani wageni wa serikali wakiwepo hapa, mapolisi wako hapa, sijui watu wa usalama wako pale, hawa wanaotembea tembea hawaruhusiwi. Kwa hivyo wana wa Mungu, kanisa hapa tunakuja kupata wageni, na tayari tumempokea mmoja hapo na wanakuja wengine. Leo nimewaambia jamani, nani anaweza kupokea wageni nyumbani kwake? Sisi hatuna kitu. Na nimewafundisha imani. Imani inaona vitu vikubwa kabla havijatokea. Mgeni yule utakayemlaza kwako, hata kama atajisaidia akaacha mzigo, we nenda kafagie, usinune wala usinyanyapae. Wenzenu hapa mnavyotuona tumefagia vyoo, na hata mimi vyoo vyenu naweza nikafagia vile vile, na wala nikija hapa nikatoa material, mtaikataa? Sasa baba anatoaga material. Haleluya. Utu wema unazaa ukarimu. Sema utu ukarimu. Leo kanisa lazima tuonyeshe tunda la Roho la utu wema. Tujali mambo mengi ya watu wengine. Na ndio maana unakuta viongozi wengi wa serikali wanapopewa madaraka hawazingatii miiko ya uongozi ya kuwatendea watu haki, kwa sababu hawana tunda la utu wema, hawana ukarimu ndani yao, hawana kujali, hawana huruma. Wewe angalia mitaa ya Kahama ilivyo, ina mishimo, mimawe mawe, hakuna mtu anayejali. Watu ndio wenyewe wanaanza kwenye vichochoro, wanamwaga mwaga tu udongo, wanazibaziba tu makorongo, basi kiongozi wa serikali atapita. Mimi sina waona anakujaga redioni. Hiyo barabara wanayopita wanaendesha Land Cruiser, tunatengeneza sisi kwa gharama yetu. Madiwani wapo, Watendaji wa vijiji usio wa mitaa wapo, manyumba kumi kumi wapo, hawaoni. Unajua kutokuona ni dhambi kubwa kuliko vitu vingine. Unaweza ukalewa lakini ukawa na macho ukaona. Lakini hawa ni walevi wa akili. Mungu atusaidie. Mungu tutawaombea kuanzia rais mpaka na viongozi wa chini. Mungu awape tunda la utu wema na ukarimu ili waweze kujali, wawe na huruma kwa watu. Haleluya. Mtu mwenye tunda la roho la utu wema hawezi kuendesha bodaboda amefumba macho. Trrrr, anajiachia. Hamjawaona wanavyofanya? Ukipanda bajaji au bodaboda mwambie please, mimi ndio bosi wako. Mwambie mimi ndio bosi. Eti mtu analitungua li bodaboda na yeye amekaa pale anachati na simu. Wewe jali afya yako, jali utu wako, jali maisha yako, jali mguu wako. Juzi tulikuwa tunatoka hapa, mtu amepakia bajaji, miguu iko nje inaning'inia. Binti akaniambia, baba, umeiona hiyo miguu? Huyu hapendi miguu yake. Na wewe ukipanda bajaji naona toa miguu nje, kisa bajaji imejaa na unawahi. Mtu mwenye utu wema anajali viungo vyake, anajali afya yake, anajali maisha yake. Ninyi mnaoendesha vitu vya moto, usije ukasikia Mwemezi anakimbia. Mimi ninakimbia lakini kichwa kiko vizuri. Sikimbii bila akili na wala siachi kuzingatia kanuni za barabarani. Na mungeshanisikia nimekufa, lakini hamjanisikia hata siku moja nimepinduka. Sijui mnanielewa na wa Mungu. Utu wema unajali, una huruma, una upendo, hauangalii maslahi yako. Na leo watu wengi ndani ya makanisa wanaangalia maslahi yao, mahali ambako hakuna maslahi hawagusi. Na ndio maana ukiwaambia kafagie choo, anasema mimi nikashike choo kuna nini huko? Nikuulize, chooni kuna chochote? Ukifagia utapata chochote? Nani atakwambia? Haya, kuja kusafisha hapa kuna maslahi. Unafagia huku unalia, baba angalia familia yangu, baba nione. Unapanga vitu, unasafisha vumbi. Mimi nimefanya kazi ya ushemasi 97, 98, 99. Nikaacha nikawa mchungaji. Ushemasi miaka mingapi? Na wakati ule ule nasimamia jengo mimi peke yangu. Watu wanaondoka, mimi nabaki site na wavuta bangi. Nilikuwa naendesha vibarua kama 300 kila siku. 300. Mimi ndio nitengeze bahasha za kukusanya sadaka ya ujenzi. Mimi ndio nisimame nihamasishe. Mimi nikate mikungu yangu ya ndizi nipeleke kanisani niuze. Umeona kitu ambacho Mungu amefanya. Wewe na wewe fanya. Kuna maji, kuna malipo katika kujitoa, katika utu wema na ukarimu wako na kujali na huruma na upendo, kuna akiba. Mimi toka nimeugua malaria ya si kwamba najivuna kwa sababu naomba. Mungu anaweka akiba ya mema uliyoyafanya. Mema yana akiba, mema yana ujira, mema yana faida. Tenda mema ulipwe mema, sio mabaya. Utu wema ni kutenda mema, kuwafanyia watu, sio kunungunika. Ukikuta kanisa lina watu wananungunika nungunika, oh sasa huyu mama wa Tanga kaja kutuambia, ametuchallenge, kwani sisi hatutoi? Kwani ameambiwa na nani? Kaguswa jana, kaguswa tu, kafika hapa jioni. Mimi nilimwambia sikupeleke hotelini mpaka ufike kanisani, ukashangae. Kashangaa. Sasa usishangae, endelea kufanya. Fanya ili ulipwe mema. Mungu ana akiba yako ya vyema ulivyovifanya, kwa sababu yeye ni mwema na wewe amekupa tunda la utu wema ili ufanye mema, yatakusaidia kesho. Haleluya.
Niliwaambia kwamba mimi unavyoniona hapa nimesaidiwa na watu. Nimeenda Dar es Salaam na vitoto vyangu viwili na mke, na wakati huo nimemwachisha kazi, lakini nilikula, nilikunywa, nilivaa. Kwa nini? Kwa sababu toka huko nilikuwa nafanya. Mimi sijawahi kuiba, lakini wezi humu wangapi walishawahi kuiba? Na leo bado roho ya wizi inawanyemelea. Yaani mtu anasema jina la Bwana lakini ndani ni mwizi. Anasema jina la Bwana lakini bado yeye ni mgonjwa, hajapona. Wengine wanasema kanisa ni kama hospitali, maana yake wagonjwa wamekuja hospitalini. Hapa sio hospitalini wala sio mgonjwa. Wagonjwa ni wale wa akili ambao hawataki kujifunza ili wabadilike. Mungu anataka akubadilishe. Ukiingia humu tu lazima ukutane na kichongeo. Wangapi walichonga penseli? Waliosoma mlichonga penseli? Ukitumia wembe unajikata, lakini ukitumia kichongeo inatoka. Sasa hii ni mashine, ni kiwanda cha kuwachonga chonga, si ndio? Ehe, ili muwe watu wazuri. Leo mkipata viongozi wa serikali wakaja hapa wakakuta mlivyovaa nadhifu, tabia zenu, hakuna mtu anatoka toka mara chooni mara nini. Haya, mgeni amefika anataka kwenda pale uani, sasa wewe umeng'ang'ania mle chooni. Tukisema choo cha mgeni, usiende kwenye choo cha mgeni, kiache. Ukiambiwa chumba namba 1 cha wageni, wewe kiache, hata kama umebanwa, nenda kwenye machaka kule. Utu wema unajali vitu vya watu, unajali, haushurutishwi na sheria. Amen. Kanisa lazima tuwe wakarimu. Tunamuona Ibrahimu, wageni hawajui na wala hajaambiwa, na ndio maana akaitwa baba wa imani, kwa sababu aliona kwamba leo muujiza wangu umekuja, lazima niwahi kuukamata. Hii ni fursa, lazima niwahi niikamate. Wa kwetu utamkuta hapo makaa. Vijana wanatengeneza milango pale, unakuta mwanamke yuko mwezini anaruka ile machuma anapita hapo, wala hata kuwasalimia hamna. Ndivyo amekaa. Jamani, sungeuliza jamani, nipite? Mimi nawahi kanisani. Nikasema kweli hapa kuna mtu hapa. Mwingine alivagaa mabomba wameshushwa kutoka kwa Katonda pale. Mabomba yameshushwa, akayapandilia akamshusha chini. Sasa hebu nikuulize, wewe unaweza unakaroka utu wema ndani au ni mnyama mnyama? Ukiambiwa hii njia usipite, zunguka. Huyu naye bwana, mimi nataka unawahi kwenda wapi? Ukivunja mguu. Mtu mwema anajali hata miguu yake, anajali viungo vyake, anajali maisha yake. Amen. Nimewafundisha hapa msile vitu ovyo ovyo. Kuna fundi wangu hapa wa umeme, Hasali hapa. Nimemwambia njoo kazi hapa. Siku hiyo akanitoroka akaenda kwao karibu na Meatu huko. Kaenda kule, sijui akamletea nyama, wakamwambia pika, akapika. Yeye na mdogo wake. Wakaharisha wiki nzima. Ya pili mpaka leo malaria. Jana nimemwekea mkono ndio kapanda kujenga hapa kufanya kazi. Hata kama mimi nina njaa, mimi mtu hawezi kuniambia kula hiki sili kama sijui kilipotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu aliye na tunda la Roho la utu wema, ndani yake kuna kujijali, kujilinda, kuangalia hiki nikitumia kitaniletea madhara. Sio kila chakula ni chakula na sio kila nyama ni nyama. Na nikamwambia tatizo ni nyama uliyokula. Haleluya. Wakampa na madawa ya kienyeji hapa, haya kumsaidia mpaka amepigwa mkono jana pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunda la Roho linatusaidia kuangalia mazingira yetu tunayokaa, kwamba haya mazingira yanafaa. Mnakumbuka tuliposhuka hapa, tulipohamia hapa, palivyokuwa panafanana. Sasa hivi mnaangalia kule mbele, hamuoni kiwanja kimepanuka? Kimefanyaje?
Mkija siku nyingine mtakuta garden imeshatengenezwa, parking zimetengenezwa. Maana tunaona na tunajali ili mazingira yetu yawe nadhifu na sisi ndani tuwe nadhifu na tuwe bora mbele za Mungu na mbele za watu. Mtu utatambulikana kwa matunda yako. Wanasema mti utatambulikana kwa matunda. Huwezi ukawa unavaa vizuri lakini ndani wewe ni mbwa mwitu. Na tuna mbwa mwitu wengi. Maana ya kuwa mbwa mwitu ni kuwa mnafiki, yani unafanya vitu kinyume na maisha yako unayoyatakiwa kuishi. Kanisa lazima liwe na watu wazuri ambao wanajijali, wanawajali na wengine na wana huruma kwa watu. Amen. Kongamano linakuja. Tutakupokea wageni wengi, wasije wakagundua chembe yoyote ya ujinga tulionayo. Kwetu huwa kuna wanaita kwaura. Wageni hawakaribishwi nyumbani haraka haraka. Mgeni anafika anaingia. Yaani unaambiwa karibu, subiri. Subiri maana yake nini? Waondoe vitu vilivyokuwa sebuleni ambavyo hastahili kuangalia nani? Mgeni. Wakati tunakula mlango unaegeshwa kidogo, na mgeni akifika anaona mlango umeegeshwa, anajua hapa. Alafu kule nje wanaweka beseni na birika la maji. Mgeni akifika anajua kuna watu wanafanya shughuli maalum. Ile ni adabu, yani unafundishwa adabu, sawa? Mgeni hawezi kuingia kama hajakaribishwa ndani. Huku mtu anaingia moja kwa moja na kushika bakuli, maji ya machafu, ananawa na anaenda kuvamia. Ukala ukafa. Uliwasikia watu wa Geita? Mliwasikia familia moja Geita walikula chakula wote wakafa, kilikuwa kimetiwa sumu. Usile kitu ambacho hujakaribishwa, na usiende kwenye nyumba ya mtu ukavamia chakula. Sijui mnanielewa? Mtakufa. Na mkifa msiseme Bwana alitoa, Bwana ametoa. Ujinga ndio umekugharimu kwa sababu umekataa kujali utu wema. Amen. Mtawafunda mpaka mkubali. Wewe ni binti, hujui kufanya kazi, jifunze kufanya kazi, jifunze kunyenyekea, jifunze kutii, jifunze kupiga magoti, jifunze adabu. Utaenda kwenye mji wa watu, kesho watakufukuza, watakuwa na kusimanga, na bahati mbaya ukose kuzaa. Utakuwa linaitwa hivi, litasa hili halizai. Hata mimi kijana wangu akioa mwanamke kama hajapata mimba lazima hapo Sara ana dua nyingi. Haleluya. Na nilikuwa nimesema kwamba tutakuwa na maombi ya mabinti wote, lakini muda umekwisha. Tutafanya mwezi wa 8. Mabinti nitawafunda hapa wote mabinti, hata kama una awara lakini ni binti binti. Hamtaki eh? Hamnataka eti? Niwafunde au nisiwafunde? Kwa hiyo utakuwa na siku moja ya kusema na mabinti kama nilivyosema na watoto. Sasa hivi watoto wote ambao niliwaombea wako vizuri. Tuliombea watoto wa form 6 wameshinda wote hapa, division 1, division 2. Kama wewe umeferi, umeferi mwenyewe, lakini wote tulioweka mikono hapa wameshinda wote. Na wengine wako JKT sasa hivi na wamaliza wanaingia chuo kikuu. Kwa hivyo tutakapowafundisha juu ya utu wema, tukawafundisha tabia njema, namna ya kunyenyekea, namna ya kujibu watu, namna ya kufanya kazi, namna ya kuishi na watu, itawasaidia sana kuwajengea maisha yenu ya kesho. Leo serikali haiwezi mimi kunipa leseni yoyote mpaka wanijue. Sijui mnanielewa? Mimi hapa unavyoniona hapa, serikali inajua mpaka kijiji nilichozaliwa, mama yangu anaitwa nani, baba na nana nani, babu nani, wanajua. Wananijua kwa sababu tusije tukampa huyu bunduki akaua watu. Mnanielewa? Hii ni bunduki nimeshika. Au unafikiri nimeshika maiki? Hii ni nini? Nikiongea jambo lolote litaleta mtafaruku kule, litaharibu maisha ya watu tayari. Kwa sababu ni nini? Bunduki hii. Mnanielewa? Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa vetting. Wananifanyia vetting mimi. Wananichunguza nimetoka wapi, Je, ukoo wao walikuwa kuna vichaa? Kuna watu walikuwa naumwa kaswende na nini, wanajua ubini wangu, wanaujua kijiji nilichozaliwa, shule niliyosoma, maisha yangu wanajua, baba yangu wanamjua. Haleluya. Kama dunia na watu wa serikali wanataka wakuchunguze wewe ili wakukabidhi dhamana, Mungu naye anatupa ile regulator, utu wema, utu ni kama dhamana ya kulinda. Hamjanielewa? Mnanielewa eh? Mnanielewa? Wengine hapa mimi sijui hata mnakoishi. Na wengine hawataki hata kusema kazi zao wanazofanya. Tukiita mafundi kanisani, jamani tunataka mafundi wa kupiga plasta, utaona mtu utafikia anadaiwa, wanasepa. Tunataka sasa angalia vijana hawa waliotengeneza hizi, hawasali hapa. Wamepata 300,000 ufundi tu, laki. Wewe humo humo ungeweza kutengeneza ukazipata hizo 300,000, si ungechangia hata vigae? Kwa sababu watu hawana ile tunda la Roho la utu wema, kujali kwamba hii ni nyumba ya Mungu na mimi lazima nihusike, nitoe na mimi cha kwangu hapa, jina langu liweze kutajwa hapa. Wakati watu wanaokoka na mimi nimeshiriki kuwaokoa, wakati watu wanapona na mimi nimeshiriki kuwaponya. Mtu anaondoka. Watu wengine hawataki kujulikana kazi zao wanazofanya. Si mnauzaga bangi? Kama unauza bangi tuambie, tukuombee ili uache kuuza bangi. Haya, mnakaa na wanaume hatuwajui. Kesho anakuja, oh baba, mimi mwanaume ameniacha. Lini mimi nilikujua na umeshatoa mtaji alafu hajulikani baba yako hajui, mama yako hajui. Mtu mwingine nilimuuliza, baba yako anajua? Hajui. Mama anajua? Hajui. Eti nina mme hata hawala sio hawala huyo. Mnune. Na leo mimi nawaambia ni lazima Mungu atupe tunda la Roho la utu wema, litusaidie kuishi maisha yanampendeza Mungu. Kanisa haliwezi kuwa na watu ambao wamekaa ovyo ovyo kiusanii sanii. Na hata msipotoa sadaka, maisha toa ya ujenzi inatosha. Tutalipia hata madeni mengi. Niambie, njoo, niambie baba, mimi nina hawala, ninaishi mahali fulani, hajalipa mahali, unamleta umemshika mkono. Njoo hapa na wewe unasuna, bwana, njoo hapa. Hebu nyanyuka haraka. Simama huko. Natoa mfano. Hii litaanguka sasa hili. Ni kweli sio kweli? Ni kweli? Eti. Ni kweli? Eh? Una bwana? Hawala? Una mme? Kalipa mahali? Ndoa? Bado. Huyo sio mme. Toka, toka. Sio mme. Amen. Leta. Njoo sema baba, mimi huyu hapa ndiye anayeniharibu. Anakuharibu kwa sababu akikaa na wewe miaka 3 anakutumia. Unaanza kuwa na mbatabata. Mashavu yanafanana yana nini? Nini lile? Nini? Parachichi. Unaona maparachichi yaliyopitiliza muda wake. Si bora akutumie lakini uwe una faida. Wengine hata nauli hawawapagi. Ni kweli sio kweli? Na kuna majitu mengine anajua kupiga push up. Linakukomesha, si umejipeleka mwenyewe. Lazima mjifunze namna ya kuishi ndani ya nyumba ya Mungu. Sawa sawa. Njoo niambie huyu ni huyu ndiye anayenivuruga akili huyu. Njoo niambie. Tutazungumza naye tuone jinsi gani anaweza akakaa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo utu wema unajali na wewe unajijali pia. Usikubali kuharibiwa maisha yako wakati upati faida yoyote. Ni bora mtu awe anakunufaisha lakini asikae na wewe. Haleluya. Najua hapa wengine hamjanielewa.
Mnanielewa? Mjanielewa? Kwa hiyo kanisa likiwa na watu ambao wanajulikana kazi zao, shughuli wanazofanya na wapi wanakoishi. Tuliweka zoni kule, zile zoni zitusaidie kuwatambua. Usijifiche. Kwani ukiwa na bwana au awara, kwani kuna shida? Si umeshaingia kwenye mahusiano? Tukijua tutakusaidia kukuombea ili huyu mwanaume aguswe apeleke mahali kwa baba yako. Na unapata heshima humu kanisani. Huwezi kupata heshima wakati unakaa na libwana tu, alafu likifika pale linakushusha, alafu linasepa kwenye bodaboda. Tena chunga sana watu wa bodaboda, hawa ni wabaya sana. Samahani. Haleluya. Wao huwa wanaoaga kila siku. Na nyie kwa sababu mnawapenda wanawabeba bure kwa shilingi 1000, naambia sina. Mama sina. Jamaa anatumia mtaji imeisha.